Juzi rafiki yangu alikuwa job ya 2K usafi, na walikuwa wanafanya wawili, na kulikuwa na msichana wa kupika wa 22. You imagine, madam alitafuta mtu wa 15, akatoa huyu wa 22, akaleta wa 15. Tena huyo wa 15 ameletwa kupika, hajui hii maneno, kama huyu mwingine analipwa 2K. Sasa vile walienda kwa bed wakaanza kujadiliana, na wewe umelipwa ngapi? Na wewe umelipwa ngapi? Msichana kujua rafiki yake amelipwa 2K na ni usafi, na yeye ndo anapika na analipwa 15. Si aliamuka akatoka akaenda, eh? Madamu si amezunguka akazunguka akazunguka akitafuta msichana wa hiyo 15 16 ya usafi na kupika akakosa. Si amerudi tena tu kwa ule dalala alikuwa amempea msichana wa 22, akaitisha wa 22, eh? Sasa huyu hawangejadiliana, huyu ajue ni 15, angeendelea kukaa pale na ile 15. Na sasa na yeye madamu tena atafute mwingine wa 15 akuje achuje huyu wa 2,000. Unaona? Sasa sisi, mimi sijui tutakuja kusaidiana aje, lakini hii language ya kusema ati Wasaudi hawana do, wako na pesa, pesa wamepeleka wapi, eh? Ile kitu ingine hata mnaonanga vitu zinaposti yangu hapa, watu wanaanikana hapa, madalala sijui anaposti picha ya mwenzetu huyu ametoroka na pesa yangu. Sioni vile nitakaa kwa nyumba yako miezi 3 bila kazi na unipatie kazi ya 1500 na una expect hapo sasa unaanza kupigia madamu ukujie 1,000, mi nibaki na 15. Unajipenda sana, maanake mimi nimekaa kwako miezi 3 sijatuma hata chochote nyumbani, hmm? Hata maybe nikienda kwa hiyo kazi sikuwa na mafuta nini nini. Wakati umenipea hiyo kazi ya 1500, we unatuma driver akujie 1,000, eh? Na mimi nibaki na 500. Hii 500 ndo nitanunua tu vitu twangu nyumbani, nitatuma nini, eh? Si tujipende na kama kitu ni kidogo tugawane vile kiko. Ndio maana mnaona hata madalala wanalia, wasichana wamekuwa wajeuri na kutoroka. Mtu anatoroka na situation eh? Hata ndio wengine ukianza kuuliza mtu, wengine unakutana na wao mnaongea, unamuuliza, wewe mbona uliamua kwenda kuuza nyanya? Mimi nilikuwa kwa dalala akanipea kazi ya 1500, akatuma driver akaongea na madamu, madamu akapeana mshahara yangu yote bila kujua, eh, na hiyo nyumba si nzuri na ananilazimisha niendelee na kazi pale. Mimi ndio maana niliamua kwenda kwa nyanya, sababu sikuwa na mahali pengine pa kwenda, eh. Usikuwe chanzo cha mtu kutenda dhambi. Usikuwe chanzo cha mtu kuanza kujutia kwa ile njia anayotembelea sababu yako. Wewe dalala, wakati unatoa msichana kwa contract, unajua challenges na unajua advantages na disadvantages, yeah. Na ni lazima tugawane chenye kiko vizuri. Usijipende wewe, umekuja umeniweka kwa nyumba miezi 2, wakati ninaenda kupata kazi unataka hiyo pesa yote. Kwani mi sina watoto, hmm? Kila mtu akanyange barabara yake na akanyange laini yake. Dalala, tengenezeni kazi, rudisheni kazi mahali ilikuwa, na mtaona hii maneno mingi. Hata umura ikipotea, teteeni kazi irudi 18, irudi 20 22. Kazi ikirudi 22, unaona we kama ni dalala utakuwa unapata hata wasichana 10 kwa nyumba yako, maana tunaenda kwa ule dalala, maanake ye kazi zake ni safi, hmm? Hata ukikosa umura, si ukaona wasichana umehost, eh? Tupendaneni haki jameni, tupendaneni. Dalala mnatufinyilia, mnatuweka kwa kona, hmm? Kama huna connection za kazi, wacha kuhost. Enda sakani kama we ni dalala na uwezi fanya kazi, enda sakani, enda nyumbani. Kama sababu hii imechangiwa na wale madalala wanataka kuhost, hauna connection za jobs, una depend dalala wengine. Sasa yeye akipata kazi za 15 atarusha kwako, sababu we ni kama mlemavu. Mlemavu chenye anapewa shilingi 1 shilingi 2 ndio anachukua, anairusha kwako. Ole wako, si uliamua kuhost na unanga connection za job, jipange na hiyo. Yeye kwake hawezi kubali mtu aende na 18, kwa kwake wanaenda na 2. Tutengenezeni, tengenezeni barabara ile ingine, tupendaneni jameni. Tupendaneni, na hata ikiwezekana hii maneno ya kuuza kazi tuache.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again guys. Huyu mwanadada ameongea kitu ya maana, tena kitu ingine yenye imemake sense. Kuna msichana juzi alinifuata akilia, nataka niwasikizishe, sijui kama
Lakini kala unadimoka.
sio hii,
Matilda.
sio hii. Simu yangu zina forward vitu vingi. Nataka niwasikilizishe kitu ndio mjue huko nje watu wanapitia nini before utoroke, eh? Mimi na prefer sana ukiwa unateseka guys, The best way naona ni kwenda nyumbani. Wacha nipunguze sauti ndo nisikilize, sije nikaweka nikaanika audio za wengine. Sina hata Bluetooth. Naelewa. Before wewe uambiwe kwamba toroka huku nje kuna kazi, nataka usikilize haya, mupo Kwa sababu nyinyi huwa mnatama, nyinyi mnasumbuliwanga huwa na tamaa. Sijui kama mnajua tamaa. Tamaa ndio inawasumbua. Kitu inaitwa tamaa. Tamaa. Yaani wewe ukiambiwa tu kidogo kuna kazi basi, ha? Aliyowaambia kwamba huko nje kwamba kazi ziko nyingi nyingi za 3,000 na 2,500 ni nani? Hii simu yangu si mpaka nayo nichokore nichokore. Guys, nitaziangalia vizuri hizo audio alafu nitakuja niwatawekea hapa. Ehe. Nataka niongee na nyinyi wenye bosi wako akikufanyia tu kitu kadogo, nitatoroka. I will run because I know how to run. Only Kenyans here in Saudi Arabia, all they are outside. My ladies, funguka kiakili chako. Umesikia nini kwa huyo mama anaongea? Huyo mama ameongea kitu ya maana, na nadhani huyo mama ana hofu ya Mungu, kwa sababu huko nyuma yake nasikia tu nyimbo za kuabudu. Eh? Good girl, baby girl. Yaani good girl. Umeongea kitu ya maana. Madalala wengi hawana kazi. Kama kuna dalala mwingine mwenye tulisafiri na yeye kabisa, dadangu tulisafiri na yeye, lakini alisafiri nyuma, mimi nikasafiri mbele. Yeye alichokuja ukifanya huku kakemboi, kukemboi akaenda kuuza nyapu mpaka meza hivi unavyowaambia, lakini na yeye naye ameenda kujitwika eti ni dalala. Hata wafanyikazi, hata hao wenzake mahali pa kulala wanalala kwa nini? Kwa floor only na blanketi, na mablanketi yenyewe hata hayana maana. Na hii weather venye hii iko saa hii ni msimu ya baridi, munajitafutia vifo nyinyi guys. Una imagine eti msichana ametoroka, wewe dalala amekulipa, ameenda kufanya kazi ya 1500. 1500 yeye, wewe unatuma dereva, unakuja unapewa zote. Badala umufikirie hata yule msichana kwamba naye ako na family, ametoroka juu ya shida, eh? Unazichukua zote hizo pesa na still bado unamng'ang'anizia aendelee kufanya kazi pale. Mmesikia? Hiyo ndo sababu ya watu wengi wanauzanga manyapu. Hizo nyanya basi amezitaja hizo nyanya kwa sababu ya heshima, lakini kwenda kuuza nyanya inamaanisha kwenda kuuza kibwenye. Mpo? Kwa hivyo wewe hapo ulipo kwa contract every month unalipwa mshahara wako, jipige kifua. Ukinionyesha tu natoroka. Umesikia uko nje, kazi ni za kuuziana. Kuna msichana mwenye ako dhamamu saa hii analia, anateseka, hana kazi. Watu wanapeana kazi wao kwa wao, yeye ni mkosti yako hapo, hakuna kazi yoyote yenye anapewa. Una imagine mtu uko na watoto na uko hapo 3 months hauna kazi yoyote, wewe ni vipi hiyo familia yako itasurvive? Chanukeni akili ndugu zanguni.
Kazi ni ya kuuza nyanya. Umesikia vizuri? Msichana akiona hivyo anaenda anauza nyanya, yaani anaenda anauza kibwenye. Huko kwenda kuuza kibwenye kuna hizo mimba zenye ukipata mimba ndo mtoto utamwacha Saudi Arabia. Kuna huo ugonjwa, maana hapa gonoria na ukimwi ndo vimejazana mpaka vinanuka barabarani. Kwa hivyo ndugu zangu, kuweni makini before uambiwe kwamba wewe toroka, angalia vizuri. Tumeelewana eh? Hapo mupo.